Moja kati ya story ambayo inaendelea sasa hivi ni story ambayo inamuhusu Bwana Mussa Chesa kulingana na mkasa wake ambao aliupitia. Alifanya vitu vingi sana, kama unakumbuka, alianzia kwenye ujambazi, na mimi niliahidi kitu kimoja, tutapita katika yale baadhi ya maeneo ambayo aliwahi kuyapitia yeye katika harakati zake za ujambazi na vitu vingine kama hivyo. Sasa hivi niko Kazuramimba, kibao hiki hapa kimeandikwa Kazuramimba, nafikiri unapaona, na hapa ni Kigoma. Kigoma kabisa huku Kazuramimba. Ukisikia jina Kazuramimba unamkumbuka Mussa Chesa, ndo ambaye tumekuja huku kumtembelea, tuko naye tunapiga story na hayuko mbali sana, tuko naye hapa, na ili eneo kaniambia linahusika katika harakati zake kule ambako walipitia. Bwana kwema?
Kwema kabisa.
Salama.
Mungu ni mwema kabisa kabisa.
Ehe. Hapa ni pana umbali gani na kijiji kwenu?
Hapa tupo kijijini, ni kama tu kwa sababu hapa ni shuleni. Hapo tukikata kona tu hapo nyuma hii miti ni shuleni. Kwa hiyo ukitoka shuleni ndo unaingia sokoni. Kwa hiyo hapa tuko Kazuramimba kabisa.
Kazuramimba. Naona kibao ndo hiki hapo pia.
Naam, naam, naam.
Hii reli huko inaenda wapi?
Uleli ndio inaenda mwisho sasa Kigoma mjini, inaenda mjini kabisa Kigoma.
Ehe, twende hivi.
Yeah.
Na hii ina uliniambia hapa panahusika.
Ya kama wasikilizaji na watazamaji wanaotazama, ni kwamba nilisema kuna wakati nilikamatwa na polisi
Yeah.
kwenye lile tukio la yule mama, kwa hiyo nilikamatwa na ikaonekana tayari nipelekwe Kigoma mjini,
Eh. Okay.
lakini sasa baada ya kufikishwa maeneo haya mimi ndipo nilipo mwake ni mbole ya makulu mashi
Mwakeye, mwakeye, nimpole marahaba.
Shikamoo.
shikamoo ni sawa uwe kwishamba sawa
Sawa. Ehe, wewe na hehe.
ndaha nyene
Ego.
sawa sawa
Ehe.
umeona ya.
Eh.
Kwa hiyo ili tukio ndo pale ambapo niliwaeleza kwamba nilipigwa pingu na sio, yes, sio lile tukio la yule mama, ili tukio ni lile lilitokea lile la pale Kalenge kwa yule mtendaji, yes, pale nilipofuatwa.
Ulivyofuatwa. Eh.
Kwa hiyo nilitaka nikumbushe hicho. Kwa hiyo
Sogea hivi usichukue hivi maeneo mpaka karibu.
nilitolewa pale ofisi ya CC, ya mtendaji Kazuramimba. Kumbuka nilisema kwamba nilikuwa sivuki, na kama umeviona hicho kibao kinaonyesha kwamba Kazuramimba kwamba imechorwa kwa eli, ina maana ndio mwisho. Ukitoka hapa ina maana mpaka niliowekea siku ile wakati natembea katika sehemu ambapo nilipo tupa zile azima zangu, na hapa pia niliweka.
Ilikuwa upande gani hapa?
Ya, ilikuwa tu hapa katikati ya reli hapa ndipo nilipoweka katikati. Kwa sababu hata nilivyokuja nilikuta hapa hapa katika zile pigi ambazo nizoziweka vile vya maharage vile ya vilikuwepo hapa.
Yale vile vipande vya marage. Vilikuwa hapo.
Kwa hiyo na siku ile natolewa nilikuja moja kwa moja, tulivuka hapa.
Eh.
Hii lami ilikuwa haijawekwa, hii lami ilikuwa haijawekwa sana, ilikuwa ndo wanaanza kuiandaa, umeona.
Eh. Okay.
Kwa hiyo palikuwa ni bado panaonesha tu vizuri. Kwa hiyo nilipotelemkia mapanda njia ya Nyanganga, nilisema nilipita nikaambaambaa kupita maeneo ya Gria, kupita hii ndio barabara inaelekea Nyanganga hii hapa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo ukienda kwa mbele pale ndo kuna kidaraja cha kuingilia Gria. Kwa hiyo nikifika hapa kama ulivyofika ni sehemu ambayo naikumbuka. Nilishuka hapa sasa.
Hapa.
Hapa ndipo pingu zilipoachia nilivyosema Nyelela.
Okay.
Kama unakumbuka mtazamaji na msikilizaji, hapa ndipo nilipobaki.
Eh.
Kwa hiyo gari la polisi liliondoka hapa kuelekea Kigoma mjini likiamini kwamba mimi nimo tayari, lakini sikuwemo, na hicho ni kitu ambacho walikuja kufahamu kwa baadaye, lakini mimi tayari nilikuwa nisharudi Kazuramimba na ninaendelea kufanya shughuli zangu kabisa.
Upo.
Kwa hiyo hii ni moja ya sehemu ambayo nimeifanya, nilifanyia matukio hili ambalo nilipoachia, nilipotelemka na kubaki katika ile gari nilikuwa nimefanyaje, nimekamatwa, ambayo gari ilikuwa ni ya polisi.
Okay, tunaenda maeneo mengine.
Ya, yapo maeneo, kuna maeneo ambayo kama pale tulipokuwa tunaoshea maiti tukizitoa kufufua. Kwa hiyo kuna mito ambayo tulikuwa ni special kwa ajili ya
Tunaelekea sasa hivi.
Sasa tunaelekea maeneo ya Ngudwe.
Good.
Ngudwe ndio sehemu ambapo tulikuwa tunaoshea au maiti.
Okay.
Naam.
Ah, sawa.
So ili ni eneo lingine, ukitoa market umetoka kijiji cha Kazuramimba, kwa kijiji cha Kalenge. Tumetoka Kazuramimba, tumekuja kijiji cha Kalenge ambako hapa pia ilikuwa ni mwendelezo wa matukio ambayo yalikuwa yamefanyika hapa. Na kuna story unakumbuka vizuri kwamba kuna sehemu walikuwa wameenda kijiji fulani hivi, walikuwa watatu, walikuwa wamechongoa mchongo afu kumbe jamaa kawauza. Eneo lenyewe ndio hili hapa. Kwa hiyo tuko na mwenyeji hapa ambaye ni Musa, atatueleza vizuri kutupa kumbukumbu zote hapa. Bwana Musa, hebu sogea kidogo kidogo. Tukumbushe kwanza hilo tukio kwa mtu ambaye amesahau.
Kwa watazamaji wanaonitazama na kukumbuka na kusikiliza, hili ni tukio ambalo nilifanya lile ambalo lilisababisha kumshuti yule mtendaji wa kijiji cha hapa Kalenge. Na hapa ni Kalenge ambayo ni sehemu tuliokuwa tumepewa dili ambapo tulikuwa tumekuja kupiga, lakini yule ambaye ndo tulimpata alitupa taarifa akatoa taarifa za kupenyeza ili kusudi watu watukamate na watuue. Kwa hiyo mpango uliokuwepo ulikuwa ni wakua. Kwa hiyo kile kikao kilichofanyika mpaka wale migambo na wale wananchi kukusanyika, nadhani tukitoka hapa tutaenda sehemu moja ambayo ndio walipoenda kukusanyikia sasa chini, ambapo ndipo nilipofanyia.
Chini hivi.
Lakini sasa hii ni sehemu ambayo tulipokuja tulikuja na safi mambo habari ya wewe.
Kapanda kesho, kesho atapanda.
Umeona? Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tulikuja na wakati tunapita wakati
Ulikaa eneo gani labda?
Ndio hivyo.
unaona kuna sehemu pamebomoka hapo, palikuwepo na viti na viti vya kukaa
Alikuwa jamaa yangu.
Kuna karibu na hiyo nguzo.
karibu na hiyo nguzo. Sasa pale huku walikuwa nachoma nyama. Kwa hiyo nilivyotoka na ndipo nilipogundua. Yaani bila kugundua hivyo pengine wale wenzangu wangefanyaje? Wangeuawa.
Nyama ulichomea wapi?
Nyama nilichomea hapa, naona kibanda kimeshabomoka kwa sababu kilikuwa hapa maeneo haya.
Kuna ubao au?
Hapa maeneo ya hawa walipokaa hapa.
Ah, wazee walipokaa.
Sasa naona banda limeshabomoka. Kwa hiyo hapa ndio palikuwepo maeneo yenyewe husika. Na hapa ni Kalenge.
Ah, okay.
Sasa nilivyokuja hapa ndo nilikuta yule mtu anayezungumza sasa. Baada ya kuniona nimetoka nyama kula nyama, kwa nikaondoka. Wakati naondoka nikapita watu wamesimama maeneo hapo. Sasa mimi nimechukua nyama nikawa natoka. Sasa ndio yule mmoja sasa naona alikuwa ameshapiga mambo kidogo.
Piga. Kasahau.
Ndio yule alosema sasa nomusi tula bamala. Baba gabongaba. Yani leo tutafanyaje? Tutamaliza. Na uhalisia wa watu wa Kalenge walikuwa wakijua kama hivi wanaona ni afadhali saa hizi wanajua Musa ishaokoka. Kwa hivyo wanavyoniona hivi wanajua niko kwa hali nyingine. Lakini zamani nilikuwa nikifika kama hivi tayari kuna vitu ambavyo vinavyoingia na kuanza kusense. Kwa hiyo haya ndio maeneo niliyokuwepo. Na sehemu ambapo tulilala sasa. Tulipoondoka kwenda tukaenda tukalala, natamani watu wajue.
Sawa. Mzee, shikamoo. Salamu, kwema kaka. Palikuwa ni mbele huko.
Palikuwa ni mbele kwa nyuma tu. Kuna sehemu kwa nyuma.
Ah, ni guest lodge nini?
Hii ni nyumba tu ambayo ipo.
Ilikuwa jamaa yenu?
Ilikuwa sio ya jamaa yetu. Yaani ilikuwepo ni wenyeji tu wa Kalenge.
Ah.
Hii ndo Kalenge. Ase vipi? Mambo hivi. Mko vizuri? Habari za siku? Mzee kwema?
Salama kaka. Shikamoo.
Sasa bado nisalimie wazee wangu hapa.
Ah, sawa sawa. Kwa bado tuko hapa na kijiji cha Kalenge kwenye mwendelezo wa story mkasa wa Mussa Chesa. Tuliahidi kupita sehemu zote zile za matukio. Kwa hiyo tuko hapa na bado kuna matukio mengine tunaendelea kuangalia pia mpaka. Okay, sawa, hamna shida.
Hapo gari nimeacha, sio nimefunga, sio. Tuache tu, hakuna kugusa. Kwa hiyo hii ndo njia ambayo inatupeleka sehemu ambayo tuli
Yeah.
Naam. Safi.
Ehe.
Ya, kwa hiyo njia tulipita.
Njia hii mlipita.
Hii njia ndo tulipita tukaja moja kwa moja ambapo tulikuja sasa kupumzika. Na wakati tunapumzika ndio pale tulipumzika kwa ajili ya kupoteza maboya baada ya kuwa tumegundua sasa kwamba usiku kuna ulinzi ambao tayari unafanyaje?
Unafanyika.
Unafanyika kule. Kwa hiyo tulitoka moja kwa moja kwa ajili ya kuja kutengeneza, amini kujikinga na kile ambacho kilienda kutokea, lakini haikusaidia kwa sababu tulikuwa tumesha kukaa kwenye
Mko kwenye target.
Tupo tayari kwenye mtego. Kwa hiyo haikusababisha kwamba ndo tusiweze kufanyaje ni kama pamebadilika badilika.
Mazingira yamebadilika. Nyumba uioni au?
Itakuwa huku mbele. Sehemu moja ile baa ilikuwa maarufu sana kwa Muhe.
Huku ni kipindi cha mvua sasa hivi.
Hiki ni kipindi cha mvua.
Unaona majani ya kijani sana. Mazingira unayasahau kidogo.
Mazingira si unajua, napitaga tu barabarani.
Una muda gani hujaja huku?
Napitaga barabarani lakini mazingira kuja huku tena unajua
Ulishawahi kurudi baada ya lile tukio?
narudi sana, na ndio maana wakiniona sasa hivi kwanza walifahamu kwamba Mussa amefanyaje, ameokoka tayari. Kwa hiyo kila kitu kilikuwa kiko wazi.
Okay.
Hapo ameshahamisha. Sasa kwa Muhe ni wapi? Kuna hapa hapa. Aha. Sawa. Sijapotea sana.
Ah.
Kwa hiyo hii ni eneo ambalo nilikuja kimya kimya kwa sababu ya kuja kulala. Natamani Watanzania na watazamaji wote wajue ya kuwa Mungu anaweza.
Ni huku.
Hapa.
Okay. Hapo palikuwa kwa nani sasa?
Sasa hapa palikuwa panaitwa kwa Muhe.
Kwa Muhe. Muhe ni nani?
Muhe ni muuza baa tu, yani ni ndo mmiliki wa maeneo haya. Japo tulikuja na yeye hajui kinachoendelea. Kwa hiyo ilikuwa ni kimya. Tuliangalia tulale sehemu gani ambayo inaweza kuwa watu wasifanyeje, wasiweze kutupata kirahisi.
Okay.
Kwa hiyo tulifika hapa na ilikuwa haijajengwa hivi. Naona sasa ilikuwa bado ni eneo dogo sana.
Ilikuwa ni eneo dogo.
Kwa hiyo tulifika hapa na tukalala.
Ulilala chumba gani sasa?
Hatukulala kwenye chumba, tulala nje tu. Wazee shwari.
Habari saizi?
Mambo vipi? Dogo yume vipi? Inakuwaje? Uko poa?
Wewe Musa nini?
Inakuwaje? Vipi dogo?
Njema.
Njema. Vipi bro? Muya yupo?
Wema kaka. Wema kaka.
Muya yupo. Matu hajaja hapa?
Ametoka.
Okay, sawa. Ya, kwa hiyo kama unavyoona mtazamaji, ya hapa ndo Kalenge. Ndo sehemu ambayo nilikuja kuweka base kwa ajili ya maandalizi ya asubuhi ya kutoka.
Ya nani yenyewe? Okay.
Ya, kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa hivyo. Na kama nimevyosema, tukitoka hapa itabidi twende sasa pale tukio lenyewe nilipolifanyia.
Fanyika. Ah.
Nilipolifanyia tukio lenyewe ili kusudi watu waelewe kabisa kwamba kumbe Mussa kweli kaishabadilika.
Haya sawa.
Na nadhani niwaambie tu ulimwengu kwa ujumla na wote wanaotazama na kutufuatilia kwamba watazifahamu sehemu zote, maana kama niko wazi ina maana kila kitu lazima kiwe wazi.
Wazi.
Kwa hiyo hakuna ambacho kitakachokuwa sasa kitakachobaki hata kimoja.
Hili ni eneo lingine ambalo Bwana Mussa Chesa alipita hapa. Na hapa ni kuwa wakati wameingia porini wanajaribu kufukuzwa na wale watu wengine, ile eneo ndo lilikuwa hapa. Kwa hiyo ambacho kilitokea hapa, yule mtendaji ndo aliuawa humu na wao waliingia humu na kila kitu kilifanyika humu. Kwa sasa ile hapa panaitwaje? Huu msitu una jina?
Hapa ni maeneo tu ya ni Ngudu ya pili kwa sababu ipo kijijini. Ngudu ya kwanza ndio ile iko pale. Kwa hiyo waliipa tu na yenyewe inaitwa Ngudu ya pili. Aha, kwa hiyo hapo ndio sehemu nilipofanyia ile tukio.
Ah, la mtendaji.
Na ya. Kwenye hicho kitu unaona kama sema kwa sababu ni masika saa hizi. Ingawa tuweza angesogea ile.
Aha. Ah, kuna maji maji.
Ni kama kuna maji, yes. Lakini ukiona kile kichaka kama unayetazama mtazamaji, ukiona kile kichaka ndio sehemu ambayo mimi nilitaka kuvuka. Sasa pale nikakuta kuna mto. Kwa ile ndio ilikuwa break yangu kwamba siwezi kutoka. Na sehemu ambayo ile ilikuwa kwenye kichuguu nikakanyaga miti. Ni pale unapoona kama kichuguu pale mbele pale. Yeah, unaona kama kuna kichaka kadogo tu hivi.
Pane
Ehe. Sasa baada ya hapo
Hold it. Sikia. Endelea kuongea.
ya wakati sasa tunajadiliana mimi nitatokaje, tuko na wale wenzangu sasa. Sasa wale wananchi walikuwa wamesambaa kama unavyoona hapa. Walikuwa wamesambaa, wengine wako ukanda. Ukienda kwa mbele hivi ndio unakuwa unaenda kuelekea Kuelekea Pamila, maeneo ya Pamila. Lakini ukivuka huku sasa ndio lelini. Huku ndio lelini ambako wengine walikimbilia. Nifuate tu. Tukikuta maji mengi basi tutasimama. Hapa panaitwa ndio Kalenge sasa. Aha. Mungu anaweza. Usifanye mchezo na jina la Yesu, kwa sababu jina la Yesu linavunja kila aina ya shida na matatizo.
Hakuna nyoka.
Nyoka hamna. Nyoka hamna, japokuwa wapo, ila naamini hatuwezi kuwaona. Tunaona hapa kwenye kichuguu hii miti ilikuwa kidogo imezidi zidi, majani naona kama yamepungua sasa hivi. Kwa hiyo tulikuwa tumekaa tumelala kwa maeneo ya hapo juu. Sasa wale migambo na wananchi waliokuwepo na marungu na nini walikuwa kwa ng'ambo ile. Sasa wakati narudi reverse, narudi kwa kinyume nyume sasa. Nilikuwa narudi kujihami ili nikavuke ng'ambo ile ya pili. Sasa ile ng'ambo ule ni mto. Na hapo palikuwa kama unavyoona panakuaga miaka yote panakuaga tu hapa ni wazi. Kwa hiyo nilijua nikipita hapa lazima wafanyeje? Wataniona. Kwa hiyo nilichokifanya nilitoka hapo nikakimbilia kwenye aka kachaka kanakuaga sana mara nyingi hivi hivi tu. Kwa hiyo nilikimbia nikaja kwenye hiki kichaka humu ndani. Kwa ndani humu. Nilivyokuwepo humu ndani kulikuwepo ule mti niliokanyaga na kuuvunja, ulikuwepo maeneo hayo hayo. Sasa tayari wakawa wameshashtuka kama kuna mtu yuko humu. Wale wenzangu sasa ikabidi wajitahidi kuzunguka. Haya majani saizi ni masika ndio imeanza, lakini huaga yanapanda kidogo, yanainukaga kwa juu. Kwa hiyo walijitahidi kupita pita, wakapita pita kwa kubunda bunda.
Wanatambaa.
Wanabunda bunda kwa sababu wale kule walikuwa hawajajitokeza sasa wanahisi tayari kama kuna nini, kuna watu ambao wako maeneo haya, lakini walikuwa hawajajitokeza kufika eneo ambalo tupo. Kwa hiyo wakajitahidi kubundabunda kwa kutambaa, wakavuka barabara. Wamevuka barabara wakaenda ng'ambo ile. Ng'ambo ile sasa ndio lelini. Ndio leli ipo kule ya kuelekea Kazuramimba. Kule ndo kuna, ukivuka barabara kule kwa mbele kule ndio kuna leli ya kuelekea Kazuramimba. Sasa wakati wamevuka, mimi sasa niliposimama walivyosogea sasa, nilikurupuka kutoka kwenye hiki kichaka nikaja wazi. Kumbe hao walikuwa wameshazunguka sasa kuambaa ambaa kuja kupitia juu ya hilo lituta hapo juu. Na hapa ndipo nilipo nakumbuka kabisa ilikuwa maeneo haya.
Tuta hilo.
Aha. Nikajitokeza, maana nilijua wanaingia humo kwenye kichaka. Kwa hiyo wakiingia humo itakuwa ni ngumu mimi kukimbia. Kwa nikavutika kuja hapa, navutika hapa ndio ile kuniona. Kwa hiyo nilipiga chuma akiwa amesimama usawa huu hapa huu. Kwa hiyo alipanda juu akabinukia ule upande kwa chini kule kuna eneo kuna kibwawa. Panda juu kama alijafukiwa maji, kuna sehemu kwa huku kulikuwa na bwawa ambako alitaka kutumbukia kule. Yes, ndio penyewe hapa hapa kweli. Unaona lile bwawa hili hapa. Aha. Ndio maeneo hayo. Sasa baada ya kuona vile sasa wakapiga kelele kuwaita wale waliokuwa wameshatanda nyuma kule bwawa. Sasa wakati wanafanya hivyo Mimi nikapita hapa hapa sasa walipo kuwepo, kwa sababu tayari wameshapasua njia. Nilikimbia nikafanikiwa kufanyaje? Kuondoka, lakini tayari nilikuwa nishafanya kile ambacho nilichokifanya cha kumpiga risasi yule. Kwa hiyo Mtanzania unanitazama na wewe ulioko wote mnaotazama kwa ulimwengu kwa ujumla, ni kwamba Mungu anaweza. Mungu anaweza. Mungu alionitoa mimi na kuniweka hapa nilipofika. Ndio maana sitamani na wala sifikiri kuona kwamba kuna kitu hata kimoja ambacho ninaweza nikakaa kimya bila kukueleza wewe ambaye unanitazama. Mungu ni mwema kwa sababu kwa kupitia mimi kuna vitu ambavyo nakwenda kuvifanya yeye alionitoa kule katika ile shimo na kuniweka hapa nilipo, hautobaki hivyo ulivyo. Na mimi nasema nitasimama na wewe katika hali na shida kwa ajili ya kuhakikisha kile Mungu amechokiweka ndani yangu kinakamilika pia ndani mwako. Zaidi ya yote niseme Mungu akubariki sana. Tukitoka hapa tunaelekea sehemu ile ambayo tulikuwa tukichukua maeneo makaburi ya Kalenge yako kwa juu hivi. Ehe, iko kwa juu. Kwa hiyo mto ulioteuliwa kwa watu wa maeneo wa Kalenge kwenda kuoshea ni mto unaitwa Ngudwe. Hii ni Ngudwe ya pili. Sasa kuna Ngudwe ya kwanza ambayo ndio tutatakiwa kuelekea ili mnayotazama muweze kujua sasa nilikuwepo wapi. Karibu tuendelee kufuatana na mimi. Mungu akubariki sana.
Hili ni eneo lingine la Mto Ngudwe ambalo Bwana Mussa hapa wakati anafanya yale mambo alipita hapa pia, na hapa ilikuwa ni mahala ambako anasema yeye walikuwa wanaoshea zile maiti baada ya kuzifanyia kuzichukua sehemu, wanakuja hapa. Hapa ndipo wanakuja kuzioshea kwa sababu kuna maji. Kwa hiyo atatoa ufafanuzi zaidi kwa nini ni hapa na kwa nini iwe mtoni na kwa nini ulichaguliwa mto huu. Kwa hiyo tuko naye hapa na atatuelezea mambo mengi sana. Huu mto unaitwa
Mto unaitwa Ngudwe.
Ngudwe. Ehe.
Huu mto ndo tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kuoshea. Na tulikuwa tunaoshea maiti ambao unaweza kuwa umeamua kuwatoa, umewatoa kazura mimba au umewatoa, hasa wengi walikuwa ni wale umewafufua makaburi ya, tumewafufua makaburi ya Kalenge. Kwa huu ndio mto ambao tulikuwa na sababu ni kwa nini tulikuwa tunaoshea mto huu. Unauona huu mto ni kigezo ambacho wachawi wanazingatia.
Huu mto.
Huu mto kwamba mito mingine ya ukanda wote inatoka huku, inatoka kaskazini kwenda kusini, lakini huu unatoka kusini kwenda kaskazini.
Ehe. Okay.
Kwa hiyo mito mingine yote hii jirani iliyoko hapa inatiririka kwenda huku, lakini huu mmoja ndio unatiririka kwenda. Kwa hiyo ni maeneo ambayo tulikuwa tunatumia sana kwa ajili ya
Eneo ambalo ukifika wewe lilikuwa ni lipi sana? Unachuchumaa labda unaosha. Na ulikuwa unaoshaje?
wakati na mara nyingi sana kama nilivyosema, kuosha kwa mimi binafsi ilikuwa ni mara chache sana. Mara nyingi tulikuwa tunawapitia watu, ndio nilivyosema kwamba kuna watu wanaweza kuwa wanaamka asubuhi wamechoka na wajui mazingira waliokuwepo nayo, ni kwa sababu tayari ni maeneo kama hizo kazi ambazo wanakwenda kuzifanya. Na kati ya kazi ambazo wanaweza kuwa wamezifanya ni pamoja na hizo kazi ambazo na mimi nilikuwa nawatumikisha, ikiwa ni pamoja na kufanyaje na kuosha. Mimi nilipokuwa nakaa sana wakati wa kuwa naosha, nilikuwa nakaa huku.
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 Hakuna nyoka, pana nani sana huku?
Hamna nyoka.
Ehe.
Kwa sababu ramani yangu ilikuwa ni huu mgazi.
Eh.
Kwa hiyo huu mgazi nilikuwa nakaa hapa.
Ah, huu mgazi. Ehe.
Sasa pameshatanuka.
Eh.
Kuna sehemu palikuwepo hapo hivi.
Eh.
Hapo nilikuwa nakaa sana pembeni ya huu mgazi. Kwa hiyo na walikuwa wakimaliza kuosha wale kuwaegamiza, kuangalia kama amekaa vizuri, tulikuwa tunamwegamiza hapo kwenye nini? Kwenye huo mgazi huu kama unavyouona huu mgazi. Ehe, kwa hiyo Mtanzania na watu kwa ujumla mnaotazama, haya ni matukio, ni maeneo ambayo nimefanya sana kuosha hizi maiti hapa.
Matukio kama hayo yalikuwa zamani au mpaka sasa hivi yanaendelea?
Hapa
Yaani kwani watu kuja kuosha inawezekana mpaka leo bado wanaendelea?
nadhani kwa sababu wachawi wapo na imani lazima wanakuja kuosha.
Wao watajua sisi tumefika hapa.
Hata watajua, lakini hawatakuwa na jinsi ya kufanya kwa sababu si wanajua, wanasikia, wanaona hata kwenye saizi kwenye Kwenye kama ni YouTube, kama ni kwenye television, kwenye TV yake, mtu yuko anafanyaje?
Anaona.
Anaona. Kwa hiyo wanaelewa na hivi wanajua kabisa usiku yani hapa lazima kila siku lazima waje kuosha. Kwa hiyo watajua kabisa kama Musa alikuwepo hapa.
Ah, okay. Watajua na mimi nilikuwepo.
Na Davis ulikuwepo.
Sasa hawezi kuja kunifanyia nani?
Hamna chochote kile, hamna chochote.
Hey.
Hawezi kuwa na mimi alafu yakawepo.
Yeah.
Sisemi mimi kwamba ndio ninayekulinda, ila yeye Mungu alioniokoa, aliyoko ndani yangu, lazima aendelee kutulinda. Hakuna mabaya yote ambayo yanaweza kutupata hata siku moja.
Amen.
Ya, sasa hapa tunaondoka.
Aha.
Sidhani kama muda utatosha kwa sababu naona kama giza linaendea.
Yeah.
Sehemu ambayo
Yeah.
yalimpiga nilikuwa tayari sehemu ambayo ndio ile kwenye vibingo bingo pale. Ukitoka Ngudu unapandisha pale kwenye vibingo bingo ambapo tulikuwa tumemsubiria yule mfanyabiashara aliyoahirisha safari. Watu wakaja juu ile kente ya Moshi Nyamanza. Nilivyopiga zile risasi baada ya kumsimamisha yeye akanifuata kutaka kuja kunigonga, ni hapo juu tu hapo huko.
Hapo mbele hivi.
Twende tu utaweza kuona.
Sasa wakati mlivyokuwa mnakuja hapa, mlikuwa tu mnasafiri na mnajikuta mko hapa au mnakuja mmepanda magari nini mfika ndo mnashusha hapa?
Tulikuwa hatupandi gari. Kutoka kufufua ni kutembea kwa mguu.
Kwa mguu.
Na wale watu ambao yani mnatembea kihalisia kimguu, ila wewe ndio unakuwa unawalinda sasa wale wengine ambao kwa sababu wao wanakuwa ni binadamu, hawajachukuliwa. Na wewe umewafanyia tu kitu kidogo kwa ajili ya kukusaidia kuja kuwaingizia uzezeta na yani kujijua kabisa kwamba kile wanachokifanya wanafanya katika mazingira yao ya kawaida. Kama wanaona wako shamba, kumbe ndo wako wanachimba kwa wako nasaidia yale mambo ambayo tunayofanya. Kama wako sehemu ambayo kwa mfano kama ni kufufua, wataonekana kama ni watu ambao wako kwenye shughuli fulani ambazo wao binafsi wameshazoea kuzifanya huko kwao kwenye maisha ya kawaida.
Kwao.
Lakini ndio chochote. Kwa hiyo usafiri tulikuwa tunautumia sana ni kawaida tu, kwa mguu, tunatembea kwa mguu.
Tunatembea kwa mguu. Ina maana kama kutoka Kazuramimba kule.
Sema sasa kuna jinsi ya kutengeneza pawe pafupi, kama vile nilivyokuwa na jinsi ya kusafirisha ile misukule.
Ah, karibu.
Kwa hiyo
Lakini uzito wa mtu ni ule ule. Ukibeba hivi uzito ni ule ule. Au uzito pia mnaupunguza?
uzito ni ule ule, uzito ni ule ule. Yani kwa maiti ambayo umemchukua uzito ni ule ule. Ndio maana mara nyingi yani mimi kama nilibeba kama mara 10 tu, wakati bado sijaanza kuunani sana, ndio nilikuwa nabeba mwenyewe. Na nikibeba mwenyewe waga nilikuwa naangalia na maeneo ya kwenda kufanyaje kufufulia, kwa sababu hapa ni maeneo ya Kalenge. Mara nyingi unaweza kuamua, na kama kutoka Kazuramimba kuleta huku ni adhabu. Unajua hata wale wanabeba ni adhabu, sio kwamba umetaka. Kwa hiyo ukitaka umtese zaidi, kama alikuwa anajidai labda anajisema sema, sasa umeamua tu sasa leo ngoja nitakukomesha baadaye usiku. Kwa hiyo unamchukua kwa ajili ya kwenda kufanyaje kukubebe. Sasa adhabu kumsumbua sana, unamtoa sasa Kazuramimba kumleta huku.
Kule.
Japo sasa ipo sehemu nyingine ambayo inaitwa Mazungwe, ni mto. Sasa huo mto Mazungwe ndio unahusika wenyewe kwa ajili ya kuoshea upande wa kule.
Ah.
Kwa hiyo twende ili kusudi ukaone tena hiyo sehemu.
Okay.